Shalom shalom, ndabaramukije mwese mw'izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo.
Amani, amani na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo.
Muri kumwe na jewe Jimmy Irambona, umwungere w'ishengero Agape Christ.
Niko nami Jimmy Irambona, niko na mkanisa moja.
Hari ibintu nashaka kubasangiza boza gukurikirana ino video bishobora kugufasha.
Kuna mambo nataka niwafaidishe, kuna ujumbe nataka niwapatie au niwaarifu.
Nari numva hari message nshaka kubasangiza ivuga ko ubwoko bw'abantu ndwi ushobora kuzohura nabo mu buzima, ubwoko bw'abantu ndwi Imana ishobora gushira ku nzira yawe, ukahura nabo mu buzima, bakagira uburyo bumwe canke ubundi ico bakumariye.
Kabila ya watu saba unaweza kukutana nao. Kabila saba Mungu anaweza tia ndani ya njia, mbele ya njia yako, unakutana nao ndani ya maisha yako, wanakuwa na kitu watakufalia.
Ubwoko bw'abantu ndwi ushobora guhura nabo mu buzima mu buryo bumwe canke ubundi bakagira ico bakumariye.
Unaweza kutana nao ndani ya maisha yako, umoja au mambo yengine.
Ubwa mbere, ubwoko bw'abantu mushobora guhura nabo mu buzima, uzohura n'abantu nise bitwa ba Yohani.
Mara ya kwanza kabila ya watu unaweza kutana nao ndani ya maisha, utakutana na watu niliita wanaitwa kama Yohane.
Ba Yohani ni bande? Ba Yohani n'abantu Imana ishira ku nzira yawe bagukunda.
Wa Yohane wa nani?
Abantu bazobibona.
Yohane watu Mungu anatia njiani mbele zako, wanakupenda.
Ni kuvuga ngo n'abantu ni Imana ibashira ku nzira yawe.
Ni Mungu anawatia mbele ya njia yako.
Abantu baragukunda, ntaco wobikorako, nta na kimwe woshobora guhindura, kuko n'abantu Imana iba yarashize ku nzira yawe.
Hauwezi kufanya kitu au kubadilisha kitu juu ni watu Mungu anatia kunjia.
Kenshi abo bantu ntibagukundira ivyo wakoze canke ivyo umaze gushikako.
Mara mingi juu ya mambo ulikufanya au vitu ulifikia,
Kenshi abantu bagukunda gusa kuko Imana ibashizemo. Iyo bimeze neza, iyo bimeze nabi, aba Yohani bazokwama bahari.
vikikuwa vizuri au vinakuwa vibaya, wale watu wataishi kukua.
Yohani no ku musaraba niho yari ari, abandi bose birutse, Yesu bamushize ku musaraba.
Yohana, Mungu alikuwa pale kumsalabani, pale ndipo alikuwa Yesu wakimtia msalabani.
Yohani yumvise ko Yesu yazutse, niho yari ari.
Yohana alikuwa hapo ndani ya maisha.
Rero mu buzima Imana iziguhuze na ba Yohani, Imana iziguha abantu bameze nka Yohani, bama bahari bagukunda.
Mungu akusaidia kutanisha na watu kama wa Yohani, wanadumu kuishi pale, watu wakupenda, watu wanafurahia vyenye uko navyo, vile vilikuwa au vile uliwahi kufanya.
Bobo kenshi ntibafatira ku vyo ufise canke ukungene vyagenze canke ukungene wigenjeje n'abantu gusa Imana iba yaragushize imbere, bagukunda, baragukunda.
Mungu aliwatia mbele zako kusudi akupende.
Mu buzima uzohura na ba Yohani. Ubwoko bwa kabiri bw'abantu Imana izoguhuza nabo ni abantu nise ba Petero.
Mara nyingi utakuta nao watu wa pili Mungu alitia mbele yako ni watu niliita wa Petro.
Ba Petero ni ubwoko bw'abantu Imana iguha iyo yaguhaye ikintu kanaka ishaka gukora, iyerekwa, vision.
Petro ni kabila Mungu anatia mbele yako kusudi wakuwe na
Ashobora kuba ari muri business, mu muryango, ahantu ariho hose. Ba Petero kenshi nujya muntu uza ukamubwira ati ragira intama zanje, ari fidèle.
wale wa Petro mara nyingi ni ule mtu mwenye anakuja kusudi aseme wewe simama uchunge kondoo zangu.
Murazi ni umwizigirwa Petero mu buzima bwose.
Ni mtu wa kuaminiwa.
Murazi Yesu amaze gupfa akazuka, nivyo vyarashitse igihe Petero aracika intege, hari igihe bigeze gusubira kuroba.
Ndiyo vilifika wakati Petro anakuwa na udhaifu, anadanganya Kristo au anakana Kristo, lakini Kristo alisema wewe Petro, ende ukachunge kondoo zangu.
Mugabo igihe yaseruka kandi akamubwira ati ragira intama zanje, burya Petero nimba mubona uyu munsi ishengero rya Kristo ikiriko rirakora mw'isi nyuma y'imyaka myinshi cane, imyaka 2000 na nuko abantu nka ba Petero urabakenera.
Kama Mungu anapatia kondoo, wewe watumishi wa Mungu muzichunge, mkuwe na kuwa kama Petro.
Iyo abantu nka ba Petero utabaronse mu buzima, umuntu nka Petero mu buzima ashobora kuba ari umuntu wo mu muryango wawe, ashobora kuba ari ikintu, ashobora kuba ari umuntu ataco mupfana, umuntu gusa Imana yazanye ku nzira yawe.
Wa Petro tukiwapata ndani ya maisha yetu, mtu kama Petro anaweza kuwa mtu wa jamaa yako au mtu mwenye mnakuwa na chini mnakutania yako.
Kenshi uyu iyo Imana yamuzanye ni umuntu azotuma ico Imana yagushizemo kibandanya.
Kila mara Mungu anawatia mbele ya njia yako, ni mtu mwenye taacha chenye mtu alitia ndani yako kiendelee.
Rero uzobibona abantu babuze nka Petero mu ma business, mu ma industry, mu byo bakora, uzobibona gute?
Mungu anakupatia wa Petro ndani ya business yako, ndani ya biashara, ndani ya kazi.
Vyaheranye nabo umunsi bapfa, ivyo bintu vyaciye bihagarara, kuko mu buzima nta ba Petero yari afise.
Vile vitu viliwahi kusimama juu, watu wa mingi hawakuwa na Petro, lakini watu kama Petro wiko mbele zako kusudi wakuwezeshe kusudi kazi yako iendelee.
Mu buzima abantu nka ba Petero barahari kugira ngo bagushoboze kugira ngo ico Imana yagushizemo kibandanye. Abo kenshi iyo muhuye baragusunika, ico kintu Imana yagushizemo kizobandanya, ntikizohagarara.
Wale watu wanakupush au wanakusukuma kusudi mambo yako iende safi, vitu vyako viendelee sawa sawa.
Mu buzima Imana izi ko abantu bameze nka Petero ni abantu bitwararika vision, ni abantu bitwararika entreprise yawe, ni abantu bitwararika bijya bintu watanguje, ushobora kuba wabitanguje, mugabo baravyitwararika maka bigeze ahantu bibandanya n'igihe udahari.
Ni watu wenyewe wanakuwa na maono na wanakuwa na mambo mengi, wanakuwa wanajinyenyekeza vitu mingi. Watu kama Petro wananyenyekea, wanafikisha vitu mahali kwenye vitafika wewe na haupo.
Kenshi rero ibi nivyo bituma imigambi myinshi canke entreprise nyinshi bitabandanya.
Ili njoo maana vinaacha shabaha nyingi na vitu vya watu wengine na haviendelee juu hawako na Petro.
Usanga ata abantu nka ba Petero bahari, n'abantu bakora umushahara, n'abantu bakora gusa kubera uriko urabaraba, si abantu bafise ku mutima ico wahawe.
Unakutana watu wanafanya juu unawaangalia, lakini Mungu alisema shikilia chenye ulipewa.
Imana mu buzima izi guhuza na ba Petero. Ubundi mu bw'abantu Imana izoguhuza nabo nise abantu bitwa ba Sanibalati.
Mtu wa tatu Mungu atakutanisha naye
Ba Sanibalati ni bande?
ni yule niliita Sanibalati.
N'abantu mu buzima ikintu cose ukoze bagerageza kugukritika, bagerageza kuguca intege, bagerageza kukuvuga nabi.
Sanibalati ni mtu ndani ya maisha, kila mara kitu chenye unafanya banakuangalia, banakuchekelea, banakukamata vibaya.
Iyo baryamye barota ibintu urimo bihagarara.
Wakati banalala, banakuwa na ndoto, mambo yako inasimama.
Ba Sanibalati urabakenera. Kenshi ba Sanibalati ico bagufasha, batuma wiyubara, batuma wirinda, batuma ivyo bintu birimwo ubikora neza, kuko barakuraba, bariko baragucunga, barindiriye umunsi uzokora ikosa rya mbere.
Basanibalati vyenyewe wanakusaidia, wanaacha wewe unanyenyekea, wanaacha unajisimama, wakikuangalia, wakikuchekelea, wanaangalia wakati wafanya kosa moja.
Si ivyo gusa, kenshi ba Sanibalati ntibanashaka yuko ivyo ufise muri wowe bitangura.
Basanibalati hawataki vyenyewe unafanya viendelee kupiga hatua.
Iyo babwiye ati ndaririmba, baravuga ati ntabwo. Iyo babwiye ati angira ndandaze nzomubwiza tugakomeye, ba Sanibalati barakenewe, barahari kugira ngo baguce intege, bagukritike, bakuvuge nabi, ni kugira ngo bagaragaze mbega ico kintu uriko uravuga vy'ukuri uragifise muri wewe, vy'ukuri hari ikintu Imana yagushizemo.
Ukiambia mtu kama Sanibalati, nataka nikuwe mfanyabiashara, nataka nifanye business, lakini Wasanibalati wanakuwa pale kusudi wakuseme vibaya, basi ache mambo yako inaendelea. Kwa kweli kitu Mungu alitia ndani yako, Kuna watu wengi, kuna watu kama Sanibalati batu hawabapende.
Rero abantu benshi Hari igihe abantu nk'aba ba Sanibalati abantu batabakunda. Abo n'abantu bameze nka Dotani, baca intege Mose, bamubwira ati: "Wadukuye muri Isirayeli, watujanye he?
Kuna tena watu wanakuwa kama Dotani, wanaambia Musa, Musa wewe unatupeleka wapi?
Wadukuye muri Egiputa, ushaka kutujana hehe kugira dupfire mu bugaragwa?"
Unatutoa Misri, unatupeleka jangwani kusudi kufie ndani ya jangwa.
Ni umugore baguhaye kugira ngo bagukritike. Iminsi yose bazokwama babona ibibi wakoze, ibyiza ntibyo babona.
Siku zote kila mara wataona mambo yako yatembee vizuri, batatia mambo munjia kusudi mambo yako usiyafikie.
Bazokwama baguca intege kugira ngo ivyo bintu ntubitangure, bazokwama bakuvuga nabi kugira ngo ivyo bintu ntubishikeko. Abantu nk'abo iyo bababona, uzomenye ko ari ba Sanibalati, uzomenye ko ari ba Dotani, uzomenye ko abantu nk'abo si babi, mugabo ntuzubahe umwanya, ntuzubishure kenshi, mugabo uzobumvirize.
Watu kama hao ukiwaona wenye hataki upige hatua, ujue kama ni wa Sanibalati. Ukiwaona usipatie wakati, na tena wakisema usiwajibu, ukuwe na wasikiliza, lakini usiwajibu.
Hari igihe bagukritika ugasanga ibyo bakritika ni hari igihe baba babonye ibintu wowe utabona, kuko ba Sanibalati na ba Dotani barakubahuka aho abandi batakubahuka.
Una mambo wakati unaangalia wenyewe hawaone, kwenye wengine hawakutii, kwenye wengine wakiona Wasanibalati na Wadotani wanasema oh, cha kunipatia anafariki, cha kunipatia anakufa.
Rimwe na rimwe hari igihe abantu iyo babonye abo ba Sanibalati na ba Dotani uca wumva umengo ese icompa agapfa, ese icompa akangwa imbere. Aha Imana irapermeta abantu nk'abo.
Lakini Mungu anakubali watu kama hao Basanibalati na Wadotani mbele ya njia zako wakuwe, kusudi wale wanaacha unaishi ndani ya njia, usijikale kitako, unasimama kabisa.
Imana hari igihe yemera abantu nk'abo Basanibalati na ba Dotani yuko mu nzira zawe bahaba, kubera abo barashobora gutuma uguma ku nzira, abo barashobora gutuma hari hari ibintu utubahuka, kuko bene abo ntibakubwira gusa ivyo ushaka kumva. Bene abo bazogukritika ku ma réseaux sociaux, bene abo bazokuvuga nabi, bene abo babona ibibi gusa, mu bikwereke babona ibibi baguca intege.
Kama wale wataangalia kazi wakuchekelea, waseme wakuseme vibaya, hivi ndio unafanya, hivi unaingia ndani, wanakukata kabisa, wanakukata, wanakupatia kufanya madhaifu kusudi penye unataka kufanya wabadilishe.
Ntuzubahe umwanya munini, ariko uzobumvirize, niwumva ikintu bavuze coba ari cyo ugihindure. Ubundi bwoko bw'abantu Imana izoguhuza nabo ni ba Yuda.
Lakini kabila yengine ya tatu ya sorry ya nne ninasema ni Yuda.
Abantu nka ba Yuda n'abantu mwarasangiye, wabagiriye neza, urabafashe bikenewe, ariko bica bihera baguhemukiye.
Yuda anakusaidia wakati vinahitajika, lakini vinaisha mbio.
Ariko abantu nka ba Yuda urabakeneye, kuko nibo bagushikana ku musaraba.
Lakini Wajuda nao wanahitajika.
Iyo batagushikanye ku musaraba, ntuheza ngo upfe ngo uzuke, ntabwo uje kubona Ba Yuda urabakeneye.
Kama wafia msalabani hauwezi kufariki tena ufufuke.
Ba Yuda twese turahura nabo.
Lakini Wayuda sote tunakutana nao kila mara, anawezi kwenda mko ndani ya kikao au mko pamoja mkikundi moja, na tena wale wa Juda unawahitaji, utakutana nao kila mara.
Ashobora kuba ari muri business wamuhaye akazi agenda kwivye, ashobora kuba ari muri couple mwarakundanye araguhemukira. Ba Yuda urabakeneye, kandi ba Yuda uzohura nabo yose. Ba Yuda ntibabura, barahari, n'abantu aguhemukira kenshi.
Wanakuwa ni mtu mwenye anakusaliti, unasikia kama nakupiga mshale ndani ya moyo, unasikia unafariki ndani ya maisha yako, unasikia vyote vinasimama vikikuwa.
Bene abo ba Yuda umengo baguteye umwami mu mutima, araguhemukira ukumva urapfuye, ukumva mu buzima vyose birahagaze. Ntuzucike intege, inshuti. Ba Yuda ntushobora kubabura.
Usikate tamaa, usikuwe mdhaifu.
Ba Yuda Imana izopermeta ko baja mu nzira zawe, kuko ba Yuda bariko bagutwara ku musaraba, ba Yuda bariko bagutwara ahantu wambikwa igitsibo.
Wale wa Juda Mungu atakubali waende mbele ya njia zako, kusudi wale wa Juda wakupeleke msalabani. Wakati utaenda ukimaliza kutundikwa uvikwe taji.
Gusa iyo uhuye nabo, hari igihe bagukorera ikintu ukumva ubuzima bwawe bwose burahagaze. Rero ba Yuda ashobora kuba ari umugenzi, ashobora kuba ari umwungere, ashobora kuba ari umupasitori, ba Yuda ashobora kuba ari umuntu ukorana business, ashobora kuba ari umuntu muvukana, muvuka mu ndimi, ashobora kuba ari umuntu wo mu muryango.
Lakini Juda anaweza kuwa ni msafiri, anaweza kuwa ni mchungaji au ni mtu mwenye mnatumika biashara pamoja, anaweza kukutana mtu mwenye mnazaliwa pamoja, anaweza kukutana Juda ni mtu mwenye mnazaliwa pamoja ndani ya jamaa.
Ba Yuda bari ubwoko bwinshi. Bwanagira ndakubwira umuntu yitegura, ba Yuda ntibazobura.
Wa Yuda wiko wengi ndani ya njia zetu.
Mugabo Imana izokoresha ivyo Yuda yakoze kugira ngo biguhe ubwiza.
Lakini mwanaume, Mungu atafanya vile Juda anafanya kusudi vikuvike uzuri.
Murazi hari ubwiza Yesu atakugira iyo adashika ku musaraba, iyo Yuda atamuhemukira ngo amudandaze ngo apfe, haleluya, ngo azuke.
Yesu kama akifika msalabani kabisa, Juda kama angemsaliti amuujishe, afariki, afufuke.
Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo niyo mpamvu Imana yamuhaye izina riruta amazina yose.
Njoo maana Biblia inasema, njoo maana Mungu alimpatia jina kuu zaidi ya majina yote, kwa kuwa alikubali kunyenyekea.
Iryo zina ntaryo yarafise, mugabo yahawe izina riruta amazina yose kuko yemeye guca bugufi ngo arihangana maka ku musaraba.
Anasubiri wakati kifo cha msalabani.
Yuda yaramufashije, kuko Yuda yaramutanze, aramugurisha.
Juda alimsaidia kufika juu, alimsaliti, anamuujisha.
Ba Yuda uzohura nabo. Rero ntuzucike intege niba umaze guhura na ba Yuda mu buzima, usubire uhaguruke ubandanye.
Ba Juda utakutana nao, usikuwe mdhaifu, usikate tamaa.
N'abantu mu buzima ushobora guhura nabo.
Ukikutana nao wengine ndani ya maisha yako utakutana nao.
Uyu mugwi w'abantu mu buzima ushobora guhura nabo, nabo bise ba Mariya w'i Magdala.
Mtu mwingine wa tano utakutana nao ni ule anaitwa Maria wa Magdalena.
Ba Mariya w'i Magdala n'abantu bagiriye neza. Kuva ico gihe ubagiriye neza, baca barumva yuko batazovana nawe.
Ile siku ukiwafanyiza vizuri, bo hawasahau mambo ulimfanyizia.
Mariya w'i Magdala ni umuntu aza kukuraba niyo wapfuye, akumva umenga azoza agusiga ibimoto kandi wapfuye.
Maria ni mtu mwenye anakuja kuangalia, na wakati unafariki nakuja kupakara manukato.
Ba Mariya w'i Magdala niyo abandi bose, wibuke nakubwiye, hari abantu bagukunda bitwa Yohana cyangwa Ba Mariya w'i Magdala nabo abantu bo ni kuvuga ngo niyo abandi bose babihevye, niyo ba Yohani bataje byagoranye, ba Mariya w'i Magdala baraza akavuga ati: "Ntugire umuntu yapfuye bashize kwishibuye kugira habi no."
Maria, ukumbuke, nikwambia watu wanakupenda wanaitwa Yohana, lakini Maria wa Magdala wakati wote wanaviacha binakuwa ngumu, lakini Maria Magdalene wanakuja na wakati lifariki balitia kwa kijiwe.
Wa Mariya Magdala araza akavuga ati: "Nshaka kumusiga, nshaka tumusige ibimoto adasubira umubiri w'inyuma wapfuye."
Maria Magdalene anakuja anasema, mimi nakuja kumpakala, nataka tumupakale manukato, ingawa alishafariki, lakini ndani ya maisha yako Maria Magdala wanakuwa juu.
Mu buzima urakenera Mariya Magdala. Ce sont des gens qui comptent, n'abantu bakwizera kuko kumbure yabonye ikintu kanaka kuri wewe. Hama niyo bose bagukritika, niyo bose boguheba, uyo Mariya w'i Magdala we ntazopfa araguhevye.
Unaona mwanamke anapata kitu mbele zako, ingawa wengine wanakusaliti, wengine wote wanakusema vibaya, lakini huyu Maria Magdala anakuwa karibu na wewe, na wakati wewe haujikubali, na wakati kabisa nawe unajisahau, na Maria Magdala anasema, sikiliza, tunaweza tunaenda tuhemeye, tunaweza tufanye tena mambo.
Azoza n'igihe wowe utacemera, n'igihe wowe ukwabona toi-même. Oh, Mariya w'i Magdala yaje aratubwira tumviriza, turasubira dukore birya bintu, turasubira tuje kurangura, turasubira tuje muri iryo baraso, turasubira mu buzima. Imana iziguhuze n'abantu nk'abo, kuko abantu nk'aba baraza.
Mungu akukutanishe na watu kama hawa.
Ndiko ndababwira abantu ndwi ushobora guhura nabo mu buzima, Imana izoshira mu nzira yawe.
Nakwambia hivi watu saba naweza kukutana nao ndani ya maisha yako.
Imana iziguhuze na ba Mariya w'i Magdala, n'abantu kikwantwa même après ta mort, même n'igihe ibintu vyose vyapfuye, baraza bakavuga Ibintu ubuzima.
Mungu akutanishe na mtu kama Maria Magdala. Ni watu kabisa wasafi, Ni watu wanajua wanakuambia sikiliza, haiwezekani.
Imana iziguhuze na Mariya w'i Magdala.
Mungu akusaidie akutanishe na mtu kama Maria Magdalena.
Haleluya! Hari ubundi bwoko bw'abantu Imana izoguhuza nabo, n'abantu nise ba Yetiro, Jetro, ba Yetiro n'abandi.
Haleluya. Wengine mtu Mungu atakutanisha naye ni mtu anaitwa Yetiro.
Aba n'abantu buri gihe iyo muhuye bakwigisha ubwenge, baraguhanura.
Mtu wa sita ni Yetiro. Yetiro ukutana naye anafundisha hekima, anakuongoza.
Aba n'abantu buri gihe iyo muhuye Imana ibashyira ku nzira yawe kugira ngo bagire icyo bakungura.
Ukutana na huyu mtu Mungu amtia kunjia yako kusudi bakuwe na kitu cha kusaidia.
Ba Yetiro n'abantu bakungura ikintu. Ba Yetiro, ils ont la sagesse, ils ont l'expérience.
Yetiro ni mtu anakusaidia na kitu.
Ba Yetiro n'abantu bafise ubwenge, bageza kure, bageza utaragera.
Yetiro ni mtu mwenye na mazoezi, bana kusaidia na kufikisha mbali.
Ba Yetiro bari fort dans l'organisation.
Mtu kama Yetiro ni mtu mwenye kabisa, nakwambia mtu msujaa.
Ba Yetiro bari fort. Umva, Yetiro iyo muhuye arakubwira ati: "Ibi bintu uza uricara imbere y'abantu uca imanza kuva mu gatondo gushika mw'ijoro bizokwica, bitume barya abantu utabashikana iyo ukwiye kuja."
Yetiro ukutana naye anakwambia eti hii vitu kikanda kata hukumu tangu asubuhi kufika magharibi, hii vitu vitakuua.
Iyumvira umuntu yavugana n'Imana nka Mose, yayumva live, ariko hari ibyo Imana itamubariye.
Sikiliza mtu mwenye nazungumza na Mungu kama Musa, lakini kuna mambo Mungu hakumwambia.
Yarindiriye yuko azohura na Yetiro. Yetiro amubwira ati: "Mose, icara ndakwigisha, ntumbwire ngo wumve Imana, ntumbwire agira ngo nawe ntamurikirana."
Lakini Yetro anamwambia Musa, ikala, usiniambie sasa hausikie Mungu.
Mu buzima urakeneye Yetiro.
Ndani ya maisha yako unahitaji Yetiro.
Yetiro arashobora kugufasha kugira ngo ijya business chiffre d'affaires.
Yetiro inaweza kusaidia kusudi biashara yako iendelee.
Yetiro arashobora kugufasha kugira ngo ijya relation ntipfe.
Yetiro inaweza kusaidia kusudi ile mawazo yako na ile bidii unataka kufanya biendelee.
Yetiro n'abantu iyo muhuye Imana yabashizemo ubwenge, Imana yabashizemo experience, bafise ikintu wowe utagira.
Mungu aliwatia ndani hekima, bana mambo yenyewe hauna.
Aba ba Yetiro ndiko ndavuga, hari ibintu Imana yabashizemo udafise.
Yetiro nani nasema kuna vitu Mungu alimtia ndani wewe hauna.
Ashobora kuba umupasiteri wawe, ashobora kuba ari umukoci, ari umumentor, ashobora kuba ari umuvyeyi muhira, ashobora kuba ari umubanyi, ashobora kuba ari umuntu mukorana business, ashobora kuba ari umuntu ari we wese.
Anaweza kuwa ni mtu wa kufundisha, ni mwalimu au ni mzazi, anaweza kuwa ni mjirani au ni mtu mwenyewe mnafanya pamoja biashara, anaweza kuwa ni mtu yeyote.
Ba Yetiro babiri iyo muvanye wumva afise ubwenge, wumva impanuro ziwe hari aho zikugeza.
Lakini Yetiro ukikuwa naye unasikia uko na hekima, unasikia kabisa onyo yake, unasikia kabisa na kufika mahali.
Ashobora kuba ari mu vyo ukora, ashobora kuba ari mu bo mubana, ashobora kuba mu buzima.
Anaweza kuwa ni mtu mnaishi pamoja au ni mtu mnazaliwa pamoja, au ndani ya maisha yako unahitaji mtu kama Yetiro.
Imana izoguhe ba Yetiro. Iyo catégorie y'abantu urayikeneye. N'abantu bakubaka, n'abantu baguha sagesse, n'abantu bagushikana ahandi hantu, n'abantu iyo bavuze wumva hari ahandi hantu wagiye.
Ni watu wanakusaidia, watu wanakupatia kabisa kukua nguvu. Watu wenyewe wanaongea, unasikia unafika mahali.
Umugwi wa ntirampereze ko nabo nise ba Yosefu Arimatiya.
Wengine ni watu wenyewe niliita Yosefu wa Arimatia.
Ba Yosefu Arimatiya urabakeneye. Aba n'abantu Imana yateguye bahari kugira ngo bashigikire imigambi yawe, bashigikire vision yawe.
Ni watu Mungu alitia hapo kusudi wategemee kazi zako.
Ba Yosefu b'i Arimatiya ushobora no kutababona kenshi, mugabo n'abantu Imana yahezagiye financièrement, n'abantu Imana yahezagiye mu buryo bw'uburyo, mu buryo bw'amafaranga.
Wa Yosefu wa Arimatia ni wanaume Mungu
Ba Yosefu b'i Arimatiya ntuzababona bariko bakurikira Yesu mugabo uzababona iyo Yesu yapfuye, nibo baja gusaba ikiziga.
alibariki. Wa Yosefu wa Arimatia hawezi kuona wanafata Yesu tu, lakini utawapata wakati Yesu alikufa, ndio anakuja kuangalia mzoga wake.
Uzababona iyo Yesu ageze guhambwa. Ba Petero na ba Yohani nta muntu n'umwe yari afise imva VIP, nta muntu n'umwe yari ayifise.
Wa Petro na wa Yohana walikuwa kabisa na sanduku ya VIP.
Yosefu Arimatiya yavuze ati: "Ndamutiza iwanje ndayimugabira."
Lakini Yosefu akasema mimi nitamlazima yangu,
Ah, Imana iziguhe ba Yosefu Arimatiya.
Mungu akupatie kama Yosefu wa Arimatia.
Ba Yosefu Arimatiya iyo aje arakubwira ati: "Ukeneye angahe kugira ukore, kugira uje kurangura?
Lakini mnahitaji ngapi kusudi mfanye, kusudi muende kuenea, kusudi muende kufanya biashara yako, unahitaji pesa ngapi?
Ukeneye angahe kugira kuri irya vision? Habuze micro, habuze baffle." Kenshi abantu uzonababona aba hari n'igihe kenshi aba nta n'induru watera.
Mara nyingi bado utawapata. Kuna mara nyingi tena hawapize sauti.
Hari n'igihe uzona kwanditse: "Mbe urafise nimero yawe mitaje uzuyindungikire ya urafise konte wewe?
Bo wanasema unataka kupiga hatua, wewe unipatie.
Mbega harya wambwiye ngo ushaka kuja voyage he? Mbega wambwiye."
Unasema nataka kutembelea wapi?
Mana yanje, Imana iguhuje na Yosefu Arimatiya urabimenya.
Mungu wangu. Oh, Mungu akukutanisha na mtu wa Yosefu wa Arimatia.
Bavuga make bakora vyinshi. N'abantu Imana yahezagiye financièrement.
Wanasema chache, wanatenda mengi.
Aba bantu kenshi ntuja kubiruka inyuma. Aba bantu n'abantu Imana iguhuza nabo mu gihe gikwiye baraza, niba bataraza nuko hataragera.
Hawa wangu mara nyingi hawende kuwakimbia nyuma. Hawa ni mtu Mungu anakutanisha nabo wakati baada ya timia, ni watu wenyewe wanakuwa na subira.
Kenshi abantu nuko ntibihangana. Hari igihe Imana iguhuza na Yosefu Arimatiya, ugasanga araje kubw'igihe.
Mungu akukutanisha na Yosefu wa Arimatia.
Ikindi kintu uzobona, aba bantu, aba ba Yosefu Arimatiya, hari igihe Imana ikuzana pour une saison, ni kubw'igihe.
Kitu chengine utaona hao watu wa Yosefu wa Arimatia, kuna wakati Mungu anamtuma kwa kusudi pia kusaidie wengine.
Hari igihe haza Imana ikamurungika iwawe kugira ngo ufashe umwana. Abahanya ni bamwe Eliya yabwira ati: "Eliya, haguruka, hari umupfakazi nategetse nzokugaburira."
Ni wale Elia aliambia, simama,
Bibiliya ntivuga ko yamugaburiye ibihe vyose.
kuna mjane niliandaa kusudi akupatie chakula.
Bibiliya ivuga ati yaramugaburiye igihe runaka. Kubera iki? Kubera imvura itari iragwa muri Isirayeli.
Mungu alitayarisha yule mjane kusudi apatie chakula Elia.
Imana iba ifise ahantu yateguye udashobora kumenya abaribo. Mugabo bene abo iyo ubabonye, Mana yanjye, uravuga uti: "Mana, urakoze."
Mwanaume kama wale kuwaona ujue, Mungu wangu, oh asante Mungu.
Ariko ndabwira umuntu, hari ubwoko ndwi bw'abantu mu buryo bumwe canke ubundi Imana izoguhuza nabo.
Lakini kuna kabila saba za watu munamna moja au yengine, munamna moja au yengine.
Mu buryo bumwe canke ubundi Imana izoguhuza na ba Yohani, Imana izoguhuza na ba Petero, Imana izoguhuza na ba Sanibalati, Imana izoguhuza na ba Mariya Magdalena, Imana izoguhuza na ba Yuda, Imana izoguhuza na ba Yosefu Arimatiya.
Mungu atakutanisha na wa Yohani, Mungu atakutanisha na wa Petro, Mungu atakutanisha na wa Sanibalati, Mungu atakutanisha na wa Maria wa Magdala, Mungu atakutanisha na wa Juda, Mungu atakutanisha na wa Yosefu wa Arimatia.
Aba n'abantu Imana izoguhuza nabo mu gihe runaka.
Kuna watu Mungu atakutanisha nao ni wakati fulani.
Niwahura n'abo bantu, uze ugire discernement, uze wige kumenya abari bo n'ikibazo.
Ukikutana nao na wale watu, ukuje na wewe uko na pambanuzi, ujue wale watu na uelewe mambo inayowaleta.
Nawe numva aya majambo nshaka kuyabwira umuntu aza kubona iyi video. Wige umenye, si abantu bose.
Wewe ujifunze, ujue.
Iminsi yose ntuhura na Yohana.
Si watu wote ukutana nao.
Hari igihe biba ngombwa guhura na Petero, hari igihe biba ngombwa guhura na Sanibalati, hari igihe biba ngombwa guhura na Yosefu Arimatiya, hari igihe biba ngombwa guhura na Mariya w'i Magdala, hari igihe biba ngombwa guhura na Yetiro.
Ukutana na Yohana, kuna lazima kukutana na Petro, kuna lazima kukutana na Sanibalati, kuna lazima kukutana na Yosefu wa Arimatia, kuna wakati kukutana na Maria wa Magdala.
Hari igihe biba ngombwa Imana nigize abantu iguhuza nabo mu gihe runaka gikwiye.
Binakuwa lazima Mungu analeta watu, Mungu akukutanisha na watu.
Mwari kumwe na jewe Jimmy Irambona.
Mlikuwa nami Jimmy Irambona.
Nizere ko hari ico wize.
Partage ino video ishobora kubaka ubuzima bw'uyundi muntu.
Nawaza kuna kingine najifunza. Mungu akubariki na uzidi kufuatilia video hii.
Imana ibahezagire, Imana ishobora.
Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, awapatie afya nzuri na ufuatilie.
Tuzogaruka dusoma iyindi video ishobora kubaka ubuzima bwawe.